Sasa kwenye introduction tumefanya activity kwamba craft your introduction, ikiwezekana iandike leo kabla hujaondoka leo. Naitwa fulani, ni mtaalam kwenye eneo hili kwa zaidi ya miaka kadhaa, nimefanya hiki na hiki. Kwenye introduction yako hakikisha kwamba unatengeneza credibility, not only your name but create credibility. Maana yake onyesha what kind of solution you are to the audience. Wewe ni mtaalamu kwenye eneo gani? Wewe una solution gani? Yaani nikikusikiliza wewe, kitu gani unaweza ukanisaidia? Put it in your introduction. Time management, cha kwanza, popote unapoenda uliza nina muda gani, ili wakati unajiandaa uweze kujiandaa kwa ajili ya ule muda, lakini weka ile flexibility kwamba nikipewa muda mwingi zaidi nachukua content nyingine ambayo tayari ninayo, nikipewa muda mchache na compress ile content. So badala ya kuwapa points zote 10 nitawapa points 2 au nitazitaja tu kwa haraka haraka alafu nitaelezea moja tu. Imeeleweka jamani, eh? Haya, ikija kwenye audience engagement tumezungumzia vitu kama kuwauliza maswali, kuwafanya wanyoshe mikono, wangapi wamewahi kula chakula hiki, wananyosha, wasimame, wadiscuss activity kama kutumia stick notes, kutumia engagement activities kama group activities, waweke kwenye makundi, wazungumze, chagua mmoja aje a present kwa niaba ya group. Hiyo yote ni audience engagement. Stage use, you have a podium with a standing mic, usitoke pale. Kwamba are you well prepared? Have you memorized your talking points? Kama hujazimemorize, maana yake utatembea na iPad yako. The moment ukitembea na kitu kwenye stage, it becomes a distraction. Whether ni karatasi, ni peni, wanajiuliza anaenda kuitumia nini? Kama ni iPad yako, maana yake tayari umeshawaonyesha hadharani kwamba sija memorize point zangu. Maana yake unatoka kwenye ile list ya experts kwenye eneo hilo. Sisi tunaelewana jamani? That's why it's very important kwenye practice pale. Practice, practice, practice. Tafuta hata wengine wafanyie mazoezi, kama ni nyumbani wakalishe pale wafanyie mazoezi, so that you memorize the talking points. In case ukienda pale hakuna podium, hakuna kitu chochote, hakuna nini, una tablet likubwa unatembea nalo la nini? Tafuta namna ya ku minimize vitu ambavyo utavishika mkononi. Tuko pamoja jamani, eh? Yani always kwenye practice pale umeshatengeneza content yako, kwenye ku practice ni muhimu sana umemorize ile content yako, unless kuna presentation, then you don't need the tablet. You will need maybe pointer yako, tembea nayo iwe inakuongoza. Sawa? Yani tafuta mazingira ambayo yanakufanya usishike vitu vingi, kwa sababu anything can happen. Imedondoka tayari hapo, emotions zako zimeenda wild, unakumbuka tablet yako ya milioni 2, pointi zote zimeyeyuka. You see that, eh? So epuka sana, au umeshika karatasi and then confidence yako iko chini, watu wanaona karatasi na inatetemeka. Yes. Usiende mbali na vibastola vyako. Si tablet yako iko hapa, unaongea, hauna tablet na podium wamekuwekea, move. As long as you have a wireless mic, move. Lakini once in a while unarudi pale, kwa sababu inawezekana ile podium wameiweka, alafu nyuma yake wameweka bana yao, kwamba ili speaker yoyote atakayesimama hapa tupate background ya bana. Kwa hiyo you have to also be aware of such things. Inawezekana wameweka podium hapo ili nyuma wapate picha nzuri, sawa? So stage use, you have a podium, kuna fixed mic, usitoke. You have a podium, kuna mic wireless, tembea, rudi. There is no podium, tembea. It's up to you. Nenda hata kwenye audience hivyo hivyo. Lakini ukienda kwenye audience, kuna watu pia wanafanya kosa. Ukienda kwenye audience usikae tena muda mrefu, especially kwenda nyuma kule, maana hawa mbele hawakuoni. So at least Uwe unaonekana hapa mbele. Kwenye audience engagement kuna kipengele cha maswali. Naomba tusimame, naomba tusimame. Naomba sisi wote tusimame. Wa online hawatuoni, lakini na wao huko huko wasimame. Naomba tusimame katika position ambayo unaweza ukasimama for an hour, kwa lisaa moja. Yaani kwamba ukisimama hivyo hivyo kwa lisaa limoja, sawa? Wangapi ambao wamesimama attention? Hakuna. Maana yake you are firm. My legs are firm. I can stand here for as long as I want. But it's also easy for me to move. Isn't it? Kwa hiyo there's no way utasimama hivi wakati unaelezea, sasa itakuwa kama gwaride. Kwa hiyo find a way kwamba tumesema the downer part, miguu yako make it firm kwamba isupport huku juu. Hata ukiwa unaongea, ukiwa unazungumza iwe flexible. Tumeelewana jamani? Lakini sio kwamba utasimama hapo for 1 hour. You'll still move. Mimi nisichokitaka ni kwamba hizi namna hizi, si ndio jamani? Kwa sababu it sends a message. Au mtu anasimama anaongea alafu miguu ina au hivi, sema huyu amebanwa na mkojo nini? Unaona? So you stand firm, ongea, toka, ongea, si ndio? As long as you make sure kwamba miguu yangu iko firm. Sasa ukisimama hivi unasema sasa anataka kupigana na sisi. So the best way is like a V shape. It makes you firm, lakini pia inakupunguzia hata ile uoga kwa sababu miguu yako imesimama vizuri. Sawa jamani? Then now you work on the upper part. Mikono yako, the way you twist kiuno. Sasa kwenye body language usichague, kwa sababu tunachotaka sio kwamba kutoka kwa experts peke yake. Tunataka tupate body language tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe tafuta video ambayo unaona anaonekana vizuri, anaongea, mikono yake anaitumia, facial expression. Wewe unachokitaka ni kujifunza. Kuna vitu, kuna body language utaziona utasema, mbona hii sijawahi kuitumia katika maisha yangu yote, sijawahi kuitumia. Unajiuliza hii inamaanisha nini? Unatafuta kitu ambacho kina connect na ile body language. Utajikuta kwamba na wewe unaanza kuzitumia. Sawa jamani? Haya, kwenye upande wa online wametuambia flexibility, audience engagement, introduction, stage use, confidence. Upande wa confidence tumesema know something so good kwamba hicho kitu it is in your subconscious mind, like 1 plus 1, like ABCD. Nilikuwa namsikiliza Vusi, amesema, alikuwa anasema kwamba na yeye alikuwa na hofu ya kuzungumza mbele za watu. Alichokifanya, the first thing ni kufanyia kazi eneo hili moja tu. Kwa hiyo wewe unaweza ukachukua eneo moja kwamba mimi nazungumzia fashion. You research about fashion, you know everything about fashion, you're confident kwa sababu you have the competence, you have the content about fashion. Then unahamisha hiyo sasa kwenye eneo lingine, itakusaidia sana. Kwenye body language tukumbuke the upper part, and one of the things ambavyo hutakiwi kusahau, the smile. Msisahau hiyo kwa sababu it is contagious. Na kumbuka kwenye audience yako kuna watu wa kama wa aina tatu. Kuna watu wa aina tatu. 25%, 25%, 50%. Now this is not an accurate statistic, lakini kwenye audience yako kuna watu ambao automatically the moment you stand in front of people they just like you automatically. The way you've dressed, rangi yako, your skin color, your shape, Labda wametaja, moderator ametaja jina lako, jina lako linafanana na la mpenzi wake au baba yake, they automatically like you. Sema, "Wow, I can't wait to hear what she's going to say." 25% automatically hawakutaki. Una komwe, una pua kubwa, we ni mfupi, mweusi, alafu ametaja jina Ima. Ima wewe, Ima wewe. Sasa wewe unaitwa Ima na yeye ex wake anaitwa Ima, alimtenda. Automatically ananuna, anahisi kwamba Ima wote wako kama ex wake. And then there are these wapo 50-50, wanasubiri wachague wakuchukie au wakupende. So it's now your job to kuhamisha hawa waje huku na hawa waje huku. Huwezi kuhamisha wote, lakini there are people who like you, there are people who don't like you automatically, na kuna wengine ambao they give you a benefit of doubt kulingana na content zako jinsi unavyoenda. Mwishoni anakuja anakwambia, yani ulivyoanza, yani nilikuwa sijakuelewa, lakini naomba namba yako ili tuwasiliane. Maana yake sasa huyu umemhamisha kutoka huku kwenda kwenye hii. Au kuna mwingine yuko hapa kwenye 25% ambao wanakuchukia kwenye mitandao, anakuona, yani jinsi anavyokuona anaona kama vile wewe unajidai, yani una majivuno, but when they get into contact with you wanasema, "Wewe ni mtu wa tofauti, eh? Nilikuwa sikupendi kweli, lakini nilivyokutana na wewe nimejifunza kwamba unaona, nimekuja kukupenda." So this audience here lazima ujiandae kwa ajili ya vitu kama hivi itakutokea. Na utaionaje? Unavyokuwa unapitisha macho yako, kuna sura ngumu ukikutana nazo ni hizi hapa, kuna sura laini hizi hapa, kuna sura ambazo ziko zinasubiri wachague upande. Kwa hiyo hata utakaposimama audience yako, hiki kitu niliwafundisha, audience yako wewe ni uko hapa, audience yako unaigawa katika sehemu tatu. Kuna watu ambao wako upande wako wa kulia, kuna watu wako upande wako wa kushoto, na kuna watu wako directly kwako. So ukiwa unazungumza, hakikisha una balance hawa watu, hata kwenye movement zako. Kwenye movement zako ukija kuzungumza, kama umesimama huku, usisimame kwa hawa tu, wale usiwanyime mwili wako, especially when it comes to maswali. Kama audience ya upande wa kushoto wameuliza swali, usilijibu. This is tunaongea kwenye mastery level, si ndio eh? Usilijibu ukiwa upande wao, usilijibu ukiwaangalia wao. Kama mtu ameuliza hapa swali, usimjibu huyu huyu, wajibu wale. Kwa hiyo go away from her or him, wajumlishe na hawa, alafu mjibu. Hata kama unamwangalia huyu, hawa umewapa mwili wako. Kwa hiyo attention yako ipo kote kote kote. Utakapotoka hapa uanze kumjibu huyu, wale wengine wanaona umewaignore, watachukua simu zao wanaanza kuchat. Mpaka utakapoanza kuwarudisha utatumia effort kubwa kubwa sana. Imeeleweka jamani eh? Yes, we are talking to a mastery level. Hayo makosa tunayaona watu wanayafanya sana. Huyu anauliza swali, unamsogelea, unamjibu, unamjibu. Wakati unamjibu huyu, wale wengine wanaona, ah, sisi ametuacha. Wanaanza kuzungumza, wanachukua simu zao tayari, mpaka uwarudishe tena, it will be a difficult thing. Any other question? Yes.
How do you control your body language and facial expression in public speaking when you're faced with the derogatory comments?
Yeah.
How do you regulate yourself?
Jamani, online kuna mtu ameuliza kwamba how do you regulate yourself? Umekutana na comment mbaya, umekutana na swali, umekutana na wanaitwa not violent, wanaitwa hostile audience. You're trying to explain something, jamaa anabisha tu, anabisha, anasema hamna, sio hivyo.
Unaona, kila wakati ananyosha mkono. So emotional intelligence jamani, hili jambo ni la muhimu sana. Emotional intelligence. You need to learn how to balance your emotions, kwa sababu kumbuka, you are with these people for just one hour or one day. After that training hauko now. Kwa hiyo whatever you do for that one hour or that one day ndio watakuchukulia hivyo. Wakikutrigger hasira zako, jaribu kuzimeza. Ukiona kwamba huyu amekuwa persistent sana, tafuta namna ya kumkwepa kwa kumwambia kwamba hili swali lako naomba tukitoka lunch tutalihandle au mwishoni tutalifanyia kazi.